Aliyekuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Mtwara Bi Erica Yegella aliyehamishiwa halmashauri ya mji wa Masasi amemkabidhi rasmi ofisi mkurugenzi mtendaji wa halmashauri hiyo Bi Tatu Saidi Issike. Makabidhiano hayo yamefanyika jana Juni 16, 2023 katika ofisi zilizopo makao makuu ya wilaya hiyo Mkunwa. Bi Erica Yegella amemweleza mkurugenzi Bi Tatu Issike kuwa timu ya wakuu wa idara na vitengo ya halmashauri hiyo ina watumishi wenye upendo na wachapakazi, hivyo kumhakikishia kuwa atarajie kufanya kazi katika mazingira ya upendo mkubwa. Amezitaja fursa zilizopo ndani ya halmashauri hiyo kuwa ni pamoja na kilimo cha korosho, nazi, nyanya, mpunga, kunde na mazao mengine kwa upande wa nchi kavu. Kwa upande wa bahari, amesema kuna fursa kubwa za uchumi wa bahari ikiwemo ushuru utokanao na mazao ya samaki, na hivi karibuni walienda Zanzibar kwa ajili ya kuiona serikali ya mapinduzi ya Zanzibar ilifike Mtwara DC kwa ajili ya mashirikiano ya vyombo vya kisasa vya uvuvi ili wavuvi waweze kufika katika bahari kuu.
Niliishi kama ndugu, na pale palipohitaji maelekezo ya kazi tulizifanya kazi. Halmashauri yako ndio halmashauri kinara, imeibeba mkoa wote wa Mtwara. Sisi wote tunakupigia makofi kwako na kwa timu hii, si kwa miradi ya maendeleo, si kwa makusanyo, sababu sasa hivi ile 100% halmashauri yako imekwisha pita. Unastahili pongezi. Umeonekana unafaa na timu hii inaonekana inafaa ya wakuu wa idara na vitengo. Mimi sitakuwa na mengi zaidi, kikubwa ninakutakia kila la heri kwenye kazi. Halmashauri hii ina fursa nyingi kwenye upande wa nchi kavu. Kuna kilimo cha mikorosho, kuna kilimo cha nazi, kuna kilimo cha mpunga, kuna kilimo cha kunde, kuna kilimo cha vitunguu na nyanya. Kwa hiyo ni halmashauri tajiri. Ukiacha kwenye upande wa kilimo kwa mazao haya machache na ufuta, kwa sababu na wenyewe unaleta mapato ya ndani. Ukiacha kilimo, kuna bahari. Kuna kilomita kama 124 ya ukanda wa bahari, ukijumuisha kama kata sita sikosei. Kuna Naumbu, kuna Msimbati, Mpapura, Ndumbwe, Tangazo, Nalingu, Takamkuu. Kote huko utaukuta ukanda wa bahari, na kote huko kuna dhahabu. Ule uchumi wa buluu huko upo. Na katika uchumi huu wa buluu, kwenye mapato ya samaki utapata vitu vingi. Sisi wavuvi wetu hawaendi kwenye bahari kuu, ukisikia ile deep sea, hawaendi huko kwa sababu ya vyombo. Hawana vyombo vikubwa vya uvuvi ambavyo vitatusaidia tupate samaki za kutosha na tuuze na mazao mbalimbali ya bahari, kwa sababu kule baharini wanalima mwani, wanalima chumvi, kuna mashamba makubwa sana na wanavua samaki. Tulichokifanya kama halmashauri, hatukukaa kimya, tukafunga safari kwenda kwenye Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na kukutana na waziri wa uchumi wa buluu kwenye baraza la wawakilishi, na tukakutana na mkurugenzi wa uchumi wa buluu. Na nini tulienda kuomba? Kwanza tuliomba urafiki na tuweze kupata vyombo vikubwa vitakavyoingia deep sea ili tuweze kupata mazao ya bahari makubwa na tupate mafanikio. Sababu sisi kama halmashauri yako ilikopesha wavuvi, wakulima wa mwani, wakulima wa chumvi kwenye ile 10%, lakini vyombo tulivyokopesha havina ukubwa wa kuweza kufika kwenye deep sea. Kulingana na urafiki huo, tuliweka ombi la kuwaomba Zanzibar waweze kuja kututembelea sisi ama sisi tukawatembelee wao na management team hii, na waliridhia na walifurahi sana. Na taarifa zote za kuhusu uchumi wa buluu utazikuta kwenye jalada.
Lakini hatuishii hapo, mapato tunapata kwenye viwanda. Tuna viwanda vikubwa vitatu. Kiwanda cha kwanza cha Dangote Cement ambapo tunapata ushuru bila tatizo lolote, mradi usimamizi. Tunapata ushuru kutoka kwenye TPDC, tunapata ushuru kutoka M&P, Moro and Prom. Na makampuni haya matatu yote yanatoa huduma kwa jamii, tunasema CSR, Corporate Social Responsibilities. Utapata fursa ya kujua wametoa nini na wanatekeleza nini kwa upande wa haya makampuni. Lakini kwa upande wa Dangote tuliahidi, kwa sababu bado wana ujenzi wa madarasa na utengenezaji wa mabarabara, mimi kama mkurugenzi niliahidi kuyasimamia ili yakamilike kwa wakati, na kuna timu ya mapato ya CSR tulishaiteua kwa ajili ya kuhakikisha inasimamia miradi yote ya mapato inaenda vizuri, na ni timu nzuri ambayo itakusaidia, na kama ukiona haifai ni mamlaka yako, mimi siwezi kusema kitu, lakini utaendelea. Lakini nimeona nikupe tu yale ambayo mimi nimeyatekeleza mpaka tulipofikia hapa. Hatujaishia hapo. Katika hayo makampuni yote yetu matatu, ukiwaangalia kama hao Moro and Prom, M&P, wana visima mpaka vya gesi baharini na wanatoa CSR. Utakuta wanakarabati shule yetu ya sekondari ya Msimbati. Ukipata wakati utatembelea, kwa sababu eneo lako lina zaidi ya kata 21, vijiji 110, vitongoji si chini ya 433. Lakini una wananchi wenye ushirikiano mkubwa sana, na sisi kwetu na management timu hii, kabla sijaiaga, tulikuwa tunaenda vizuri, tukashirikiana kwa mapana kabisa ya kuleta maendeleo, na mengi najua kwa nafasi yako utavuka. Hatuishii hapo, tuna ujenzi mkubwa wa uwekezaji wa ufugaji wa vifaranga vya majongo bahari. Vifaranga hivi, ujenzi huu uko chini ya Wizara ya Uvuvi, uko kata ya Msimbati. Majongo bahari ni tunda kubwa sana katika halmashauri yako na imefikia hatua ya mbali sana. Kuna wananchi wameshapata mafunzo ya kujifunza namna ya kuyafuga majongo bahari, na stesheni itakuwa kubwa zaidi ya kuuza vifaranga kwenye hilo eneo. Kwa kweli halmashauri hii ni lulu. Lakini hatujaishia hapo. Niwapongeze watu wa ardhi. Ardhi hawakurudi nyuma. Mji huu umepangwa. Tuna eneo kubwa la viwanda vikubwa, vya kati na vidogo. Viwanda hivyo kwa kweli tukivitumia vizuri tutapiga hatua. Kwenye eneo la upande wa Dangote kulikuwa kuna mgogoro, watauleta mezani, afisa ardhi atauwasilisha. Kuna eneo tayari walilichukua, lakini walikuwa wanajua kuna madini ya limestone kwenye eneo ambalo la umiliki wa halmashauri. Ila kuna timu imeundwa kutoka kwa ofisi ya Rais, ikileta majibu nitaendelea nalo. Lakini tulikuwa tunaendelea kulipa fidia kwa wananchi, hasa wa maeneo ya kata ya Mkunwa, kata ya Dihimba, kata ya Nanguruwe, Madimba huko, kwa ajili ya njia za kupitia gesi, kwa sababu kuna kisima kimepatikana cha Ntoria kingine. Ndio maana nikasema hii ni gas city, kanseli yako ni giant kimataifa. Maana tusema kitaifa tutaishushia hadhi. Baadhi ya wananchi wamelipwa, lakini utakoscheki kama wamefanikisha wote. Lakini kuna fidia ya TANESCO ya umeme wa kilovolt 400 unatokea Naumbu na Mgogoli mpaka Lindi. Na hiyo nayo tuliwaomba TANESCO wafanye mawasiliano na sisi, kwa sababu ndio custodian wa ardhi na custodian wa wananchi, wakuletee dokumenti na watupe taarifa wamelipa nini, wameacha nini, nini kinadaiwa, kazi gani zinaendelea.
Una majukumu mengi. Watu wa ardhi hawakuishia hapo. Tuna investi fedha nyingi sana kwenye maeneo yetu ya ujenzi wa mashule. Wana programu yao ya kutoa hati. So, katika hoja mbalimbali tunazokutana nazo pia na hati kwenye maeneo yetu tunakoweka mabilioni ya pesa ya serikali, lakini hati hakuna. Kwa hiyo kidogo kidogo tulikuwa tunatoa, lakini sikuweza kumanage kutoa hati kwa mashule, kwa vituo vinavyotoa huduma za afya. Ila kwa baadhi ya maeneo yako ambayo unayamiliki kama halmashauri kabisa, makao makuu ulikojenga ofisi mpya, ni miliki, ni umiliki wake una hati, na baadhi ya shule zina hati kama na Nguruwe wapi, Msijute kwenye shule za msingi. Lakini kuna mgogoro mkubwa hapo Msimbati, tuna invest vitu vikubwa, lakini ndio tulikuwa tunataka tuanze mchakato wa kuweka hati ili kuondoa mgogoro na wananchi. Ukiwa unaenda kwa watu wako katika vipaumbele vyako, shule ile tunaweka investment kubwa, wawekezaji wanaweka, lakini hati ikiwa kipaumbele chenu itasaidia sana na kwenye maeneo mbalimbali. Unavyoona timu hii ya management ya wakuu wa idara na vitengo wanashauri vizuri mno, na ukishauriwa utaamua. Ushauri unaweza ukauchukua na unaweza ukaongeza na ya kwako ambayo umetoka nayo, maanake umetoka nayo kwenye taasisi kubwa giant TPA. Kwa hiyo mimi nikasema nikupe tu brief yale ma giant uliokuwa nayo, na una mabwawa yana samaki wa maji bahari, maji ya baridi. Kuna bwawa la Kitele na kuna bwawa ndogo ndogo ziko humu zinafuga kambale kwenye kata ya Ziwani, kijiji kinaitwa Majengo. Wote ule ni uchumi wako mkurugenzi. Tuna soko la samaki liko Msanga Mkuu, lina maneno kidogo, kuna mtu alilipwa pesa lakini hakumlipa fundi. Sasa sijui sasa hivi kama kamaliza, lakini huwa wanamsumbua Bwana Nkoko, yeye atakupa brief kwa sababu mara nyingi nilikuwa namwachia ofisi. Ilikuwa kama kaimu permanent. Wanamuita kaimu permanent Nkoko. Kwa hiyo una fursa nyingi kubwa kwenye miradi ya mapato ya ndani, una maduka 18 pale, ujenzi unaendelea. Ukipata muda, ukiwa unapitia, wakati unapitia kwenye miradi yako, unaweza ukaona mafremu yako kama 18 kata ya Mayanga, kijiji cha Hiari. Yote hiyo ni uwekezaji wetu. Tuna eneo la parking kule ya maroli, na unaweza ukaamua ubadilishe matumizi. Unataka kufungua kiwanda chako cha kubangua korosho, unaweza ukabadilisha maeneo kutoka pale petrol station ya Olympic, ni eneo letu liko barabarani kabisa kwenye lami. Ukitaka kuweka processing industry mkabadilisha wenyewe. Sisi tulikuwa bado tuko kwenye michakato tunajadiliana na CMT hii. Mambo yote haya mazito mazito makubwa makubwa ya hatari yenye nguvu lake na yamesababisha hata niweze kufika kwenye town council ni CMT hii. Alafu nilikuwa silegei, mi saa zote mtu wa kukaza tu, kwa sababu ndio nashauriwa, lakini napima, baadaye tunaenda kazini. Utasikia majina mengi yaliyokuwa naitwa kulingana na mimi mwenyewe jinsi nilivyo. Ni kawaida, lakini jina langu kamili ni mkurugenzi, ila naitwa Erica Yegella. Sasa leo mkurugenzi mtoa DC nimetoka, naenda wa halmashauri ya wilaya, naenda kwenye mji. Naomba sana maombi yenu ili niweze kutoka zaidi kadri Mungu atakavyojalia. Basi inshallah leo Jumaa Karimu mafanikio yatakuwepo tu. Lakini timu hii niipongeze yote kwa ujumla wake, niliwapenda sana na tulifanya kazi. Uzoefu wangu mimi na kazi zangu mimi huwa nafanyaga management by working around. Wewe ni mtawala, unajua nikikwambia mbwa ni nini, mimi ni mbwa. Saa zote niko Saa 1 mpaka saa 6 niko hapa, kuanzia saa 7 mpaka Liamba niko huko, kwa sababu vijiji viko mbalimbali sana. Na saa nyingine nilikuwa nawatesa awali chakula wengine wanaokuwa na mimi, kwa sababu kuna changamoto, lakini tumekaribisha wadau mbalimbali waweze kufungua mgahawa ambao hata nikitaka chakula cha 500 cha 1000 nitakipata. Hata supu ya bamia 500 sio mbaya. Na nina imani wadau wao wataendelea, wakiweka hiyo restaurant tutaishi vizuri. Ila asilimia kubwa tuna mama mmoja ndio anatutengenezea chakula. Mimi sikuweza kuendelea kupika na kugawa kwa watumishi kwa sababu sio duties zangu. Ila kama watapikiwa chakula ni motisha. Kwa upande wa motisha kwa watumishi zipo. Kila mwisho wa mwezi katika CMT yako yule good performer nilikuwa namtangaza, natumia media. Namtangaza fulani leo ndo mtumishi hodari kwa mwezi huu kutoka kwenye CMT yako hii management team yako. Na picha yake tunampiga tunamtangaza kwenye mbao zetu. Hiyo ni special kwa CMT. Ila Mei Mosi inakuwepo pale pale. Pia nilikuwa nina kamati ya kudumu ya sherehe. Iwe harusi, iwe nini, mtu anaoa, anakabidhisha, anaaga nini, nilikuwa nina kamati ya kudumu. Lakini sikuishia hapo. Sasa hivi kama unavyotambua utawala wa Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ametuamini sisi wanawake kutawala, sikurudi nyuma. Niliweka umoja wa wanawake watumishi wa Mtwara DC ambao unaongozwa na afisa elimu taaluma anaitwa Dada Tamba. Utamfahamu tu taratibu. Huo wanakukaribisha kama utapenda kuwa nao. Umoja huu umechukua watumishi wote wanawake wa Mtwara DC. Japo tupo tuna timu na watumishi wote wanaume kwa wanawake, lakini wanawake tuliimarika zaidi ili kuweza kujitoa tulipo. Na tuna mpango mkubwa wa namna ya kutoka vipi, kupiga hatua za maendeleo, tuwe na kipato. Sababu muda mwingi tunautumia kwenye kazi. Sasa tukitoka basi tuone nani ana fursa hii, fursa hii, fursa hii, ili tuweze kutoka kibiashara, kusaidiana kwenye matatizo, kwa sababu familia inalelewa na mama. Hatukuishia hapo, tulikuwa tuna umoja wetu pia wa kuzikana. Tuliitumia benki ya NMB. Nafikiri saizi mwaka umeshaisha, ila administrator walikuwa wanajua. Tulipata bahati mbaya ya kufiwa na mtumishi wetu mmoja, tunamuomba Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi, alikuwa mhasibu wa TASAF. Lakini umoja ule tulivyojiunga kwa kutumia benki ya NMB tulipata malipo. Na malipo hayo mtu akifariki tu mkurugenzi anaidhinisha. Yanatoka yanasaidia mazishi. Iko NMB, kuna package, kuna 6,000, 12,000, sijui 24. Sisi tulichukua ndogo ya kawaida, lakini tunaweka na wanaotufuata. Hatukulazimisha mtumishi. Tulijiunga tu kama wenyewe itusaidie. Kwa sababu unaweza kukuta mwingine anafiwa na mjomba. Mjomba hayuko kwenye standing orders. Lakini kwa mapenzi tuliyokuwa nayo wana Mtwara DC tuna contribute ili kumsaidia. Na kuna mwingine kwa CMT hii niipongeze, anakuwa amepata mtoto aidha kwenye idara fulani, tulikuwa tunachanga hapo hapo, tunachanga, tunanunua beseni, tunamkabidhi mkuu, anapeleka kwa mhusika. Mmoja wapo daktari amepata mtoto, japo bado anasubiri kufunga ndoa, mahari alishapeleka, na wote ni watumishi wako. Sababu mimi nilikuwa nasisitiza mtustiriane humu humu ndani, ukishindwa unaenda nje, na wengine wananchi wawastiri. Kwa hiyo daktari ametuheshimisha, alituletea mtoto hapa bwana. Mtumishi wake mmoja mteule wa ardhi saizi yuko Marekani anapata matibabu, lakini alipata mtoto na yeye tulichanga, na wengine wengi ambao tulichanga kama CMT, lakini hawako kwenye standing orders, ila yale tunaishi kama jamaa. Maisha yetu unayaona na ofisi yetu unaiona, na sasa nina hakika kwa jitihada zako na umahiri wako na uzoefu wako, soon utahamia kwenye jengo mpya.
Kwa sababu hata hawa walioko hapa hawapendi sana tukae kwenye ofisi yao, kwa sababu na wenyewe wanaitaka ofisi yao. Sasa sisi tukijitahidi tutavuka tulivyo. Nilikupa ya jamii ambayo ni kama incentive, lakini mengine utajifunza kadri utakavyokuwepo. Utafurahia kuwa na timu hii yenye roho nzuri. Lakini mimi starehe yangu ilikuwa ni party. Party zile nilikuwa nazitumia ili tuweze kuzungumza. Unajua kuna mwingine nimemlipua kutoka hapo ananinunia, naomba akitoka huko anatoka hivi. Lakini nikienda kwenye party, muziki tunaurudi mangoma pamoja. Tukishamwagilia moyo tunarudi tena kazini. Nina furaha sana kwa uteuzi wako, nina furaha sana kwa kuwa na CMT ya mfano kama hii. Wewe una vyuma na una majembe na una wachapakazi wenye uelewa na kufahamu. Lakini kuna jambo moja la umuhimu sana, huwa tuna maonesho ya Nane Nane. Kule kwenye Nane Nane sisi tuna hela, lakini hatujakamilisha kujenga tu sehemu yetu ambayo sisi tutaenda kuonyesha bidhaa zetu, iwe huduma ya gesi, iwe upimaji wa viwanja, iwe nini. Sisi tulikuwa hatujaiweka. Sasa kwa kutumia kiti chako, na sasa hivi tumekaribia, na mara nyingi tunakuaga tunafeli kwa ajili hiyo tu. Watu tunao, wakulima tunao, maonyesho tunayo mazuri, lakini tulikuwa tunafeli kwenye jengo. Tunakodi mahema, ndio tunakaa hapo ku display vitu vyetu kwamba nini tunakifanya. Na sasa hivi vikao vimeshaanza vya Nane Nane, huwa tunafanyia Lindi, panaitwa Ngongo. Utakuta unaletewa bili ya Lindi ya maji, bili ya Lindi ya umeme, bili ya Lindi ya mtumishi, bili ya Lindi ya mbegu bora, kukodi madume nini. Usije ukashangaa, yaani mbona mnaletea hivi? Ile ni moja ya kitega uchumi chetu, na tuna eneo letu zuri kabisa. Ukipata muda ukapita Lindi utalipitia. Kakatesha pale, yeye ndio mkuu wa idara, atakusaidia sana. Ameshakaimu sana udirector na Mtwara hii anafahamu vizuri, na yeye na mweka hazina wanakaa kwenye nyumba zetu za serikali pia, hizo usizisahau pia. Nikaona nikufafanulie ulijue ni zako, nisiseme mengi maanake hondohondo la Mtwara DC kubwa. Tuna jukumu kubwa la kulitekeleza. Mimi nikuombee heri, na mimi mniombee heri. Nina jukumu kubwa la kwenda kulitekeleza Masasi. Baada ya kusema haya machache, kwa heshima na taadhima, naomba nimkaribishe mkuu wa idara ya utawala na utumishi aendelee na ratiba. Na washukuruni sana kwa kunisikiliza kwa upendo mkuu. Asanteni kwa kushirikiana na mimi.
Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya hiyo Bi Tatu Saidi Issike amemshukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kumteua na amewashukuru pia watumishi kwa kumpokea katika halmashauri hiyo pamoja na miongozo ya mtangulizi wake Bi Erica Yegella. Amesema ili kufikia mafanikio makubwa zaidi ni vyema kuendelea kufanya kazi kwa ushirikiano bila kumsahau Mungu. Amewasihi watumishi kuendelea kufanya kazi kwa kuzingatia miongozo, kanuni na sheria ili kufika kuwa katika tatu bora au nambari 1 kwa makusanyo katika nchi ili kuvuka zaidi malengo.
Asante mkurugenzi wa mji wa Masasi. Asante sana wakuu wa idara na vitengo, na itifaki izingatiwe. Mimi kwa sitakuwa na maneno mengi kwa sababu naona mkurugenzi kashamaliza yote. Nitaongea kwa kifupi sana. Mimi ninatoa shukrani zangu za dhati kabisa kwa Mwenyezi Mungu, mwingi wa rehema, Ambaye ametukutanisha sote hapa siku ya leo, lakini na ndiye aliyemwezesha Mheshimiwa Rais kumpa ufahamu wa kuona kwamba huyu Tatu sasa akatusaidia eneo la halmashauri ya wilaya ya Mtwara. Kwa hiyo shukrani zangu za kipekee ziende kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuniona ninafaa katika eneo hili. Lakini nashukuru pia sana CMT ya halmashauri hii kwa mapokezi yenu mazuri toka nimefika. Ama kwa hakika mnanipa ushirikiano mkubwa sana. Nilijieleza ndio mara ya kwanza nafanya kazi ya halmashauri, lakini mambo yanakuwa mazuri sana pale ambapo naona mnanipa ushirikiano kila ninapohitaji. Na vile vile nirudi kumshukuru tena mkurugenzi wa mji wa Masasi, dada yangu Erica Yegella, naye kwa mapokezi mazuri alionipa ya kunionyesha hapa na hapa, na hatimaye leo tumefika siku hii ya makabidhiano rasmi kama taratibu za serikali zinavyotutaka. Mimi kama nilivyosema, nayo machache, nimesikia mengi yameeleza dada yangu Erica. Hakika tunayo miradi mingi sana na interest kubwa. Tunafahamu jicho kubwa la serikali linaangalia miradi yake, fedha zinaenda wapi, zimefanya nini, basi ili tuweze kufikia yale matarajio ya serikali ambayo tumeaminiwa tusimamie, tusirudi nyuma. Sisi tuongeze juhudi, tufanye kazi kwa mashirikiano, tuamini kabisa wananchi wanatuona kila tunachokifanya na wanatuamini, ndio maana tumekaa kwenye hizi nafasi. Kila mmoja yupo eneo lake kutokana na utaalamu wake. Tufanye kazi kwa bidii sana, kwa ushirikiano, lakini bila kumwacha Mungu. Mungu wetu tumweke mbele, kwa sababu kwenye kazi kuna mitihani aina mbalimbali. Mimi najua kuna kukosana kwenye utendaji, lakini lile lisitufanye tukadeviate kutoka kwenye lengo letu kubwa. Tukikutana leo tumepishana kidogo, basi tuamini ilikuwa ni katika lengo la kurekebishana, kwa sababu pia hakuna yule ambaye anajua kila kitu. Jambo la msingi tusimamie taratibu. Sisi wote ni watumishi wa umma, tunazo sheria, tunazo taratibu mbalimbali, tunazo kanuni, lakini vile vile tuna miongozo ambayo inatolewa mara kwa mara na serikali kwa lengo lile lile la kutuweka katika njia ambayo ni sahihi. Kwa hiyo kwa kumalizia tu, mimi ninawashukuru sana na ninawaomba tuendelee kushirikiana, tuongozane, tufanye kazi kwa bidii sana, na hatimaye tutapata kile ambacho sisi tunafurahi kwa nini tunakuja kazini. Nilisema ile siku tunamwaga mkurugenzi Erica, kuna takwimu niliona kwamba sisi tumekuwa tano bora kwenye ukusanyaji. Hiyo ni taarifa nzuri sana, lakini ni matarajio yangu basi miaka inayofuata tutaingia kwenye tatu bora na hatimaye tutakuwa wa kwanza katika halmashauri zote nchini. Kwa hiyo asanteni sana kwa kunisikiliza, nawashukuru na tufanye kazi, kazi iendelee.
Akishukuru kwa niaba ya wakuu wa idara na vitengo, John Gaston Nkoko amesema.
Mheshimiwa Mkurugenzi wa Halmashauri ya Mtwara, Mkurugenzi wa Halmashauri ya Mji Masasi, wakuu wa idara na vitengo, waandishi wa vikao na mwandishi wa habari, nichukue nafasi hii kushukuru kwa kupewa fursa hii ya kuwakilisha kwa idara wenzangu kutoa neno la shukrani. Sasa viongozi wameshazungumza hapa, natafuta maneno mazuri ya kusema nisije nikaharibu mchuzi ambao umeshatolewa tayari. Lakini tu kwa kuanza, kwanza nitoe pongezi kwa niaba ya wenzangu, niwapongeze wote, mkurugenzi wa halmashauri ya mji Masasi na mkurugenzi wetu mpya. Tutoe pongezi kwa uteuzi ambao Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameendelea kuamini na kuona kwamba unafaa na kupeleka kwenye halmashauri ya mji wa Masasi. Hilo ni moja la kitu kikubwa sana ambacho mkuu wa nchi ameendelea kukuamini Kwa hiyo tunajivunia sana kwa hilo na kuona kwamba kazi yako imeonekana na viongozi wameendelea kukuona na kukuamini kwamba unafaa na kuendelea kuwa mkurugenzi na katika tena halmashauri ya mji kwenye hadhi tofauti na halmashauri ya wilaya. Lakini pili, tukushukuru kwa mashirikiano yote kwa muda ambao tumekaa kwa miaka takriban mitatu toka 2020 ulipofika na mpaka sasa unaondoka. Halmashauri imefanya kazi nzuri chini ya usimamizi wako. Tumekuwa kweli kwa muda mrefu. Mwaka jana nakumbuka tulikuwa karibia kwenye tatu bora kwenye ujibuji wa hoja za CAG kama mnakumbuka kwa idara. Lakini mwaka 2021 pia halmashauri hii mpaka kufikia mwezi Februari ndio ilikuwa halmashauri ya kwanza Tanzania kwa makusanyo ya land rent. Kwa hiyo katika kipindi ambacho tumekaa wote, halmashauri imeperform vizuri kwenye makusanyo, lakini sio kwenye makusanyo tu, hata kwenye miradi ya maendeleo. Kwa hiyo sisi tunakuombea afya njema na tunakutakia kila la heri kwenye utumishi wa umma huko kwenye kituo kipya cha halmashauri ya mji wa Masasi.
Shukrani. Amina.
Lakini Mwenyezi Mungu akutangulie zaidi uweze kuwa mkurugenzi wa manispaa mpaka jiji zaidi.
Amina.
Ndio. Lakini pia pamoja na hayo nizungumze jambo la pili. Sisi ni binadamu. Unajua hata glasi zikikaa kwenye kabati huwa zinagongana, au hata miti kwa pamoja huwa inagusana. Kwa kuna sehemu labda tutakuwa tulikukwaza katika utendaji wetu wa kazi, tunakuomba utuwie radhi na utusamehe pale ambapo tulikukosea. Na sisi pale ambapo tulikukosea kwa moyo wa dhati kabisa tunaomba tukusamehe na tumekusamehe. Hilo ni huruka ya mwanadamu, kila mwanadamu, hakuna ambaye ni mkamilifu. Lakini pia sisi ni watumishi wa umma, tunazunguka. Labda waheshimiwa wakuu wa idara na mkurugenzi, kwa ambao tufahamu, mkurugenzi amehamishiwa halmashauri ya mji Masasi, mheshimiwa mkuu wa wilaya Masasi, Mheshimiwa Kanuni alikuwa naye Sumbawanga, alikuwa bosi wake kwenye idara moja. Leo hii ni mkuu wa wilaya Masasi, yeye ni mkurugenzi Masasi, wamekutana tena. Kwa hiyo huu sio mwisho wa utumishi wa umma. Kesho kesho kutwa tutakutana katika vituo vingine vya utumishi wa umma tukiwa katika nafasi tofauti tofauti. Kwa hiyo tuendelee kuombeana afya na heri ili tutumikie nafasi zile ambazo tuliaminiwa na viongozi wa serikali. Lakini mwisho kabisa, kwa mkurugenzi wetu mpya ni Tatu Issike, tunakukaribisha katika halmashauri ya Mtwara. Hii ndio timu yako. Sisi tuko tayari kupata maelekezo yako, tuko tayari kukupa ushirikiano kwa 100% na tutatumia uwezo wetu na elimu zetu, lakini pia na vipawa vyetu, kwa sababu kunakuwa na elimu na taaluma, lakini kuna vipawa individuals. Mtu anaweza kawa na uwezo tofauti zaidi, extra zaidi ya elimu yake. Kwa hiyo niombe tutumie elimu zetu pamoja na vipawa vyetu kumsaidia mkurugenzi ili walau halmashauri yetu iweze kwenda zaidi na zaidi pale ambapo tumefikia. Na kwa habari njema tu, ambapo mimi jana nilikuwa nasikiza hotuba ya bunge la bajeti jana tulipoachana kwenye kikao cha mkoa pale cha uwekezaji, nilisikia kwenye maelekezo ya hotuba ya bunge jana, Mheshimiwa Waziri wa Fedha ameruhusu tena kurudishwa kwa 20% ya makusanyo ya land rent kwenye halmashauri. Sasa nikikumbuka mwaka 2016 kabla zijafutwa, sisi tulikuwa tunapata 30% kwa mujibu wa sheria ya zamani, na 30% kwa mujibu wa sheria ya zamani, sisi kwa halmashauri kwa makusanyo yetu ya 3.5 billion ambayo tunakusanya land rent tulikuwa tunapata karibia milioni 800. Kwa 20% si haba, mambo yatakuwa mazuri. Kwa hiyo tutaendelea kuupiga mwingi na halmashauri itaendelea kufanya kazi vizuri. Tuombe uzima ili basi tuweze kufanya mambo mema zaidi katika viti vyetu. Na mwisho kabisa, nisiweze kutumia muda mwingi sana. Sisi ni watumishi wa umma, tumeaminiwa kufanya kazi. Leo tupo hapa, lakini kesho hatutakuwa watumishi wa umma. Tulikuwepo na Mama Mwirongo, alikuwa biashara wetu hapa, tulikuwa na Mzee Almasi, alikuwa TPMU, akiwa alishastaafu. Kwa na sisi tutastaafu. Ni vizuri basi na sisi tufanye kazi tukijua kwamba ipo siku tutaachia nafasi zetu hizi, tutakuwa wastaafu, lakini pale ambapo tulifanya kazi watukumbuke kwa yale ambayo tuliyafanya vizuri.
Kwa zile ambazo performance zilionyesha vizuri, walau tuje siku moja hata mtu akija aseme kweli hiki alifanya mtu fulani. Basi kwa maneno hayo, Mheshimiwa Mkurugenzi wa Halmashauri na Mkurugenzi wa Halmashauri ya Mji Masasi, nishukuru sana kwa nafasi hii. Basi tuende tukatumikie Jamhuri. Walatini wanasema, wana msemo wao mmoja wanasema scientia sine virtute vanitas, kwa maana kwamba education without virtue is vanity, kwamba elimu bila fadhila ni ubatili. Naomba kuwasilisha. Nashukuru sana.
Nashukuru kwa nasaha. Wakati ule wa kufanya.
Gordon Kalulunga, Nyikani Leo, Mtwara.